Bohari ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania MSD kanda ya Tabora imeongeza upatikanaji wa dawa katika vituo vya afya mkoani Tabora ndani ya miaka 3 ya serikali ya awamu ya 6. Kaimu meneja wa Bohari ya Dawa MSD kanda ya Tabora, Adonizedeck Mugisha, amebainisha hayo katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani ambayo kitaifa imefanyika mkoani Tabora.
MSD kama MSD imeweza kuongeza upatikanaji wa dawa katika vituo kutoka asilimia 57 mpaka 84 ndani ya miaka 3. Kwa hiyo kwangu mimi hayo ni mafanikio. Na hata ukipita kwenye vituo vya afya watakwambia kwamba kwa sasa hivi wanapo place order, wanapoagiza mizigo MSD wanapata kwa asilimia hizo. Lakini sio hiyo tu, kuna mafanikio mengine. Huko nyuma tulikuwa tunasambaza bidhaa za afya katika mizunguko minne. Yaani kituo kinaletewa dawa au kinapelekewa dawa mara 4 kwa mwaka. Sasa hivi ni mara 6. Maanake kila baada ya miezi 2 kituo kinapata dawa. Yes. Kwa hiyo kwangu mimi hayo ni mafanikio. Sasa hivi yani wakiplace order hawajakaa sawa mzigo huo hapo.
Mugisha amesema pamoja na mafanikio hayo kuna baadhi ya changamoto ikiwemo ubovu wa miundombinu katika kanda ya Tabora.
Nikupe mfano kidogo tu. Kuna gari zangu 3 zimekwama hapo Malolo, zilikuwa zinaenda kituo cha dispensary ya Malolo. Zimekaa pale siku 2. Hapa hapa manispaa tu. Sasa sijakuwekea huko Kigoma ambako tuna vituo takriban 7 unaenda vya majini. Inabidi ushushe, ukodi boti, mwende mpaka huko. Kwa hiyo miundombinu imekuwa ni tatizo kwa kweli. Matatizo mengine ni kwa Tabora hasa hatujapata mshitiri ambaye anaweza akafanya matengenezo ya magari yetu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo pia tunapata hiyo shida, na of course na bei ni kubwa. Kwa sababu ya magari yetu kama unavyoyaona huko barabarani ni magari maalum kwa ajili ya kusambazia dawa. Sio kama magari mengine ambayo unaweza ukayachukua mtaani kwamba njoo nibebee dawa. Utakuwa unaenda kinyume na utaratibu na specification. Na changamoto nyingine ni unajua utaratibu wa MSD ili uweze kumpatia mteja dawa alizoagiza. Kuna ka process hapo. Labda kwa ufupi niseme kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 sisi MSD tunakuwa tunasubiri oda kutoka kwa wateja. Na wao kule wana utaratibu wao. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 nadhani kule vituo watakuwa wamepeleka oda hadi kwa mfamasia wa wilaya. Na mfamasia wa wilaya afanye mchakato zimwendee mfamasia wa mkoa. Na mfamasia wa mkoa afanye mchakato zitufikie sisi MSD mwisho tarehe 10. Sasa kuanzia pale kati ya tarehe 11 mpaka mwisho wa mwezi husika sisi tuwe tumechakata zile oda, tumepiki, tumepaki, tumepakia, tumesafirisha. Sasa unaweza kuangalia, mimi nahudumia jumla ya vituo kama 727 mpaka Machi mwishoni, rekodi zinasema hivyo. Na kati ya hivyo 368 viko Tabora. Sasa unaweza ukapiga tu hesabu haidanganyi. Hebu chukua vituo 368 gawa kwa siku 20 unazopewa. Unaweza kupata average hapo, kila kituo unatumia siku sijui ni ngapi, kama 3 au 2 hivi, si ndio? Sasa hizo 2 usafiri, sijaweka muda wa kusafiri na kufika pale na kukabidhi.
Aidha, Mugisha amewataka wananchi kuwa na matumizi sahihi ya vyandarua kama ilivyo lengo la kuwakinga na ugonjwa wa malaria badala ya kutumia kwa mambo yasiyokusudiwa.
Tutumie vyandarua. Serikali imegawa vyandarua vya kutosha. Bahati nzuri sisi ndio tuliosambaza. Sasa kuna ile tabia wananchi wanavulia samaki, wanazungushia bustani, wanazungushia vyandarua. Sasa hiyo haifai. Ukipewa chandarua kitumie, na bahati nzuri kina dawa.
Pia meneja huyo amewataka wananchi kuacha tabia ya kutumia dawa bila kupima na kupata ushauri wa daktari ili kuepuka kutumia dawa zisizo sahihi na kuwasababishia madhara. Nikiripoti kutoka Uyui Media, mimi ni Salma Abdul.